Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Na wakati mwema watu wangu, na kumekucha salama. Niko hapa kuongelea story ya bondia Hassan ambayo ina trend kwenye mitandao hivi sasa. Bondia wa ngumi za kulipwa ambaye amepoteza maisha siku mbili hizi zilizopita, na amepoteza maisha kulinganiwa na kukabiliwa na pambano gumu sana, lakini jambo lililoshtusha sio mauti yake, ni amaunti iliyotajwa kukabidhiwa mbele ya familia ambayo ilikuwa imekubaliana na promoter kiasi cha malipo ya shilingi 60,000 ya Kitanzania, ambayo imeleta taharuki kubwa sana na gumzo na kuona kama promoter kuwa fair au vipi na vitu kama hivyo. Jambo la msingi sana ni kwamba watu wanapaswa kuelewa boxing Tanzania bado sana iko chini, na kwa upande wa promoter alichokifanya alikuwa iko sawa, kwa sababu mapromota wengi wadogo wanaangalia mabondia wadogo huwa hawana uwezo mkubwa, na mapromota wenye uwezo mkubwa huwa hawaangalii mabondia wadogo kwa sababu hawana masoko kwao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa bondia mdogo kulipwa hela nyingi. Lakini kama serikali itawekeza nguvu katika mapambano madogo kuhakikisha wanapata ufadhili, pengine asingelipwa hela hiyo. Nachotaka kusema ni kwamba tunapokuwa sisi wakubwa, Mungu ametuafikisha nafasi za juu kuliko maboksa wengine, tukapigania maslahi makubwa, hailinganii kuonyesha uoga wakati wa kupigana au kutaja hela nyingi ambazo hujawahi kuzipata, lakini ni kwa sababu kikitokea chochote angalau kipo cha kufanywa na familia yako kama itakuwa we haupo tena duniani. So sad story kuwa mtu amefariki na ameacha shilingi 60,000, hela ambayo haitoshelezi chochote kumaliza msiba, jambo la kuhuzunisha sana. Lakini pia iwe ni fundisho kwa mabondia wengine ambao wanapigana mapambano ya mkali nani mpaka leo, kwa sababu you eat alone, you die alone. Kwa hiyo utakavyokuwa unajitoa kufanya vitu ili washabiki wafurahi, ndivyo siku washabiki wataelezea story yako ya maisha ikiwa we haupo, kama utakuwa unafanya vitu kwa hisia. Na pia tumeona mabondia kadhaa wa hisia. Na pia tumeona mabondia kadhaa wakubwa leo wanapigana mpaka kwa magari used, ambayo hiyo kimsingi haitetei maslahi ya watu wengi waliokuwa nyuma yao. Kwa mimi kuonyesha msimamo kwa kipato ambacho nahisi nastahiki kwa ranking niliyokuwa nayo na thamani yangu kwenye boxing sasa haimaanishi uoga. Lakini pia hata kupewa bilioni mbili, bilioni mbili haina maana zaidi ya uhai. Lakini linapokuja swala la kazi, inabidi watu waheshimu matakwa ya watu na wajue kuwa kuna sababu nyingi zinazoweza kutokeza katika mapambano na kuhatarisha maisha mbali na kifo. Kwa hiyo niko hapa kuchukua nafasi hii kama boxer mwenye heshima Tanzania kwa namna fulani kuipa pole familia ya marehemu bondia Hassan, na Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, ndugu yetu, kijana wetu. Nafikiri yote kwa yote ilikuwa ni katika kupigania ugali wake na kuweza kusaidia familia yake. Asante sana. Na lakini kama serikali itawekeza nguvu katika mapambano madogo kuhakikisha wanapata ufadhili, pengine asingelipwa hela hiyo. Nachotaka kusema ni kwamba tunapokuwa sisi wakubwa, Mungu ametuafikisha nafasi za juu kuliko maboksa wengine, tukapigania maslahi makubwa, hailinganii kuonyesha uoga wakati wa kupigana au kutaja hela nyingi ambazo hujawahi kuzipata, lakini ni kwa sababu kikitokea chochote angalau kipo cha kufanywa na familia yako kama itakuwa we haupo tena duniani. So sad story kuwa mtu amefariki na ameacha shilingi 60,000, hela ambayo haitoshelezi chochote kumaliza msiba, jambo la kuhuzunisha sana. Lakini pia iwe ni fundisho kwa mabondia wengine ambao wanapigana mapambano ya mkali nani mpaka leo, kwa sababu you eat alone, you die alone. Kwa hiyo utakavyokuwa unajitoa kufanya vitu ili washabiki wafurahi, ndivyo siku washabiki wataelezea story yako ya maisha ikiwa we haupo, kama utakuwa unafanya vitu kwa hisia. Na pia tumeona mabondia kadhaa wa hisia. Na pia tumeona mabondia kadhaa wakubwa leo wanapigana mpaka kwa magari used, ambayo hiyo kimsingi haitetei maslahi ya watu wengi waliokuwa nyuma yao. Kwa mimi kuonyesha msimamo kwa kipato ambacho nahisi nastahiki kwa ranking niliyokuwa nayo na thamani yangu kwenye boxing sasa haimaanishi uoga. Lakini pia hata kupewa bilioni mbili, bilioni mbili haina maana zaidi ya uhai. Lakini linapokuja swala la kazi, inabidi watu waheshimu matakwa ya watu na wajue kuwa kuna sababu nyingi zinazoweza kutokeza katika mapambano na kuhatarisha maisha mbali na kifo. Kwa hiyo niko hapa kuchukua nafasi hii kama boxer mwenye heshima Tanzania kwa namna fulani kuipa pole familia ya marehemu bondia Hassan, na Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, ndugu yetu, kijana wetu. Nafikiri yote kwa yote ilikuwa ni katika kupigania ugali wake na kuweza kusaidia familia yake. Asante sana na nawatakia asubuhi njema.
Ukiwa na misimamo unaweza kupoteza watu wengi sana kwenye maisha yako, ikiwemo ndugu, marafiki na kadhalika. Lakini baada ya kuwa na msimamo, unaweza kupata watu wengi pia ambao wanaweza kukufaa kila wakati kutokana na misimamo yako. Lakini pia uwe sana mtu mwenye kusaidia watu wenye uhitaji, kwa sababu hii itakuepusha na mambo mengi sana kwa Mwenyezi Mungu, mabalaa mabaya dhidi ya walimwengu na vitu kama hivyo. Kuna watu hawapendi kuomba kwa sababu kuomba ni aibu na sio kitu kizuri, lakini wana uhitaji na sio yatima kama watu wanavyodhani kuwa kufanya hisani ambayo italipwa na Mungu ni kuwafariji watu mayatima peke yake, lakini kuna watu wana uhitaji zaidi ya mayatima. Sisemei hivyo kumaanisha kama yatima sio watu wanaohitaji msaada au kuwashindanisha na watu wengine, lakini kwamba tuko kwenye level ambayo tunaamini yatima ndo wanahitaji msaada sana kuliko watu wengine, lakini kumbe kuna watu wana uhitaji sana kuliko hata mayatima. Ukiniuliza kwa nini, naweza kusema kwamba mayatima wanakuwa wako kwenye vituo vina walezi, vina wadhamini ambao kinaweza kisiwe kingi, lakini kikapatikana kwa uchache, lakini watakula kwa sababu wametibiwa. Hata kama ni nyakati ngumu wanapitia, watakunywa chai, watakunywa uji. Lakini zipo familia ambazo zina baba, zina mama, zina watoto, na sometimes watu wanalala mpaka siku mbili tatu hawajakula chochote. Na ni rahisi sana kumjua yatima kuliko kumjua mtu mwenye uhitaji. Yatima anaweza kuwa amepita tu mbele ya macho yako akasema, ah, maskini watoto wale wamefiwa na baba yao na mama yao juzi kwenye ajali, maskini yatima. Lakini kumbe baba yao na mama yao labda alikuwa ni bilionea fulani, kwa hiyo watakuwa ni mayatima, lakini mayatima ambao wanaweza kulelewa na watu wa familia yao kwa sababu tayari wana uwezo wa kifedha. Wanaweza wakadhulumiwa mali, lakini bado wakawa ni yatima wenye nafuu ya maisha. Lakini kuna watu ambao wana baba na mama na still hawana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yao na bado wakawa wanahitaji msaada. Kwa hiyo watu hawa wanakuwa stara yao ni kuwa ni baba tu na ni watoto ambao wana baba katika familia, lakini kuna vitu wanavipitia huwa hawawezi kuviweka hadharani na hawawezi kuomba. Kwa hivyo pia ni watu ambao wanahitaji kutazamwa kwa ukaribu sana. Kwa hiyo tusaidieni sana watu wenye uhitaji ambao nafikiri kwa namna kubwa sana wakishukuru juu tunachokifanya kwao inaweza kufungua milango mingi sana kwa Mwenyezi Mungu ambao pengine labda isingefunguka kwa urahisi kulingana dunia na watu wengi na waombaji kwa Mwenyezi Mungu ni wengi na hashindwi kutujibia sote kwa pamoja, lakini mafanikio katika tunavyoviomba ni mchakato wa muda mrefu. Kuna watu wanaomba kwa Mwenyezi Mungu huku wanapigania wanavyoviomba, na kuna watu wanaomba tu hawavipigania wanavyoviomba, lakini kila mtu ana matumaini ya kupata. Ndugu zangu, kama unayo nafasi ya kufanya hivyo kwa ajili ya mtu, fanya. Mfano mdogo tumeona juzi Kariakoo, watu walikuwa katika mtihani mgumu sana, ndugu zetu. Kuna watu walikuwa na hela bank, kuna watu walikuwa na hela kwenye simu, kuna watu walikuwa na cash lakini hazikuweza kuwasaidia, walikuwa wanahitaji zaidi ni msaada wa watu. Sasa kuna watu wanahitaji msaada wa watu ambao watu wao ni sisi, ili sisi tupate msaada wa Mungu kupitia wao. Salamu alaikum.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.